Cha kwanza ni kukosa kuzingatia ahadi zako. Unaahidi njoo kesho saa 5 utakuta kila kitu tayari, mtu anakuja saa 5 hakuna chochote. Unasema tukutane hiyo Jumamosi saa 7, unatokea saa 9. Watu wanaona hawawezi wakakutegemea. Lakini mbali na hicho, kitu cha pili ni kutokukosa excuse. Ikiwa mtu kakuitia fursa mara ya kwanza ukawa una sababu, kakuitia fursa mara ya pili ukawa una udhuru, basi mtu huyu anaona hawezi akakutegemea. Kitu cha tatu ni ile hali ya kukosa kuweka mwonekano wako vizuri, na hapa nazungumzia utanashati, unadhifu, lakini pia kuvaa kuendana na malengo yako. Lazima ujue aina ya wateja unaowataka, aina ya kazi unazozitaka, alafu ujiweke kama mtu ambaye anatosha kupata fursa hizo. Lakini cha nne na cha mwisho kwa leo ni kukosa mipaka. Ehe, kushindwa kujua wapi.